Basi Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni siku iliyo njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa uzima, ametujalia neema tena tukakutana siku hii kwa ajili ya mafunzo ama mahubiri ya siku ya leo. Kwa wale ambao huenda labda hawajanijua ama hawanitambui, majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Situma. Nimeokoka, Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na kabla hatujasonga, ningependa tuanze na maombi ili kutanguliza uwepo wa Mwenyezi Mungu ama nguvu za Mwenyezi Mungu ziandamane nasi, siwe pamoja na sisi kwa ajili ya mafunzo ya siku ya leo. Maana pasipo na nguvu zake, pasipo na uwepo wake, pasipo na mwongozo wake, tutambue ya kwamba hatuwezi. Ndiposa ni lazima tutangulize uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaamini. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, muweza yote chini ya jua, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa neema na kibali ambacho umetupa kwa ajili ya mafunzo na mahubiri ya siku ya leo. Yesu, ukatawale, ukainuliwe kwa ajili ya mafunzo haya, ukawe kimbilio, ukawe mwalimu bora ndani yetu, ukawe mwalimu ndani yangu, ili yeyote anayeenda kusikiliza ujumbe huu Baba, ukawe manufaa katika maisha yake, ukawe ujumbe wa uponyaji, ujumbe wa kupeana afya, ukainuliwe, ukaabudiwe, maana stahili na hakuna Mungu zaidi yako. Asante kwa kuwa unatawala, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Ukainuliwe, ukaabudiwe kwa kuwa unatosha, na ni kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Basi wapendwa, najua ya kwamba tumechukua muda mwingi, muda mrefu, siku nyingi zimepita kabla hatujazungumza neno la Mwenyezi Mungu, lakini sio kwamba nilikuwa nimetulia, ila kwingine nilikuwa nazungumza, kwingine nilikuwa nahubiri, kwingine nilikuwa nafanya injili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa wale ambao huwa wananifuatilia kimtandao, hao ndio huwa hawapati ujumbe huu ama hawapati injili hii. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maana nimerejea tena baada ya hitilafu kidogo iliyotokea, lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu. Wale ambao labda wangependa kufuatilia huu ujumbe, wangependa kufuatilia zaidi, unaingia katika mtandao wa YouTube, tafuta search Fruit of Life Christ Believers Ministry Church and Prayer Center by Pastor Stephen Situma. Fruit of Life Christ Believers Ministry Church and Prayer Center. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mafundisho yangu, utapata mahubiri yangu, utapata injili ambayo huwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba nimechukua muda kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maana nimerejea. Na kama maandiko yasemavyo, mtu atapona kwa kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu, kumaanisha neno ni uzima. Mtu ataamini kile unachomwambia kwa kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu, kumaanisha pasipo na neno kila jambo ni bure. Pasipo na neno la Mwenyezi Mungu lolote ufanyalo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukifuatilia maandiko inasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa hajibu maombi, ila anajibu neno lake kupitia kwenye maombi. Sasa pale ambapo unafanya maombi na haujui neno, ni vigumu sana Mwenyezi Mungu kuyajibu maombi yako, sababu lile analolitafuta, analitafuta neno lake ndani ya maombi yako ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja kwa moja leo ningependa tujifunze katika maandiko matakatifu kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 1, Joshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Andiko linanena hivi: Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu ya Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko yanatueleza kwamba baada ya kufa kwake mtumishi wa Mungu Musa, Bwana asifiwe, Mungu aliona kwamba sio vema hawa watu wangu wa Israeli, wana wangu wa Israeli wapaki bila kiongozi. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndiposa akamchukua Yoshua akamwambia kwamba basi Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, sasa fuka huu mto.